Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam imewaachia huru aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa Bohari ya Dawa MSD Laurean Bwanakunu na mkurugenzi wa Logistic Byekwaso Tabura. Wawili hao wameachiwa huru leo Alhamis tarehe 13 Mei 2021 na Hakimu Mkazi Mwandamizi Kassian Matembele. Ni baada ya wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon kuwasilisha hati ya kuwafutia mashitaka washitakiwa hao iliyosainiwa na aliyekuwa DPP Biswalo Mganga tarehe 10 Mei 2021, ikionyesha kuwa hana nia ya kuendelea na mashitaka dhidi yao. Hadi wanaachiwa huru wawili hao wamekaa gerezani kwa siku 342 kuanzia tarehe 5 Juni 2020 walipofikishwa kwa mara ya kwanza mahakamani hapo wakitokea Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU. Katika kesi hiyo, washtakiwa hao walikuwa wakikabiliwa na mashitaka matano ikiwemo utakatishaji fedha haramu zaidi ya shilingi bilioni 1.6. Kwa mujibu wa hati ya mashitaka, inadaiwa kati ya tarehe 1 Julai 2016 na tarehe 30 Juni 2019 maeneo mbalimbali ya jiji na mkoa wa Dar es Salaam, wakiwa watumishi wa umma kwa pamoja walitengeneza genge la uhalifu kwa ajili ya kujipatia faida. Pia washitakiwa wote kwa pamoja wanadaiwa kuisababishia MSD hasara ya shilingi bilioni 3.8. Inadaiwa Bwanakunu akiwa ni mtumishi wa umma alifanya matumizi mabaya ya madaraka kwa kuongeza mishahara na posho za wafanyakazi bila ruhusa ya katibu mkuu utumishi na kuisababishia MSD hasara ya shilingi milioni 85.1. Katika shitaka jingine, ilidaiwa kati ya tarehe 1 Julai 2016 na tarehe 30 Juni 2019 katika maeneo ya Keko wilaya ya Temeke mkoani Dar es Salaam, wote kwa pamoja walijipatia fedha shilingi bilioni 1.6 wakijua fedha hizo ni zao la uhalifu ambao ni kuongeza genge la uhalifu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.